رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى Muhammad، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله عز من قائل في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki sote kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ni fursa ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wachache tu katika sisi, kwani wako wengi sana ambao walikuwa wameazimia kufunga, lakini kwa sababu moja au nyingine Mwenyezi Mungu hakuweza kuwapa taufiki ya hilo. Kwa hivyo ni juu yetu mimi na wewe kuweza kurudisha shukurani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia neema hii muhimu. Katika mazungumzo yetu tungependelea zaidi kuangalia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipi tunahitajika kufanya na kipi ambacho tunatakiwa kukipa umuhimu zaidi ili kuweza kuyafanikisha na kuyadumisha yale tuliyoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni muhimu kwanza kuyaangalia ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameyakusudia sisi kama wanadamu baada ya dhiki, tabu, usumbufu, kiu na njaa ambayo mwanadamu hakuweza kuizoea katika miezi 11, na hivi sasa ameingizwa katika korokoro ambayo yeye mwenyewe lao angepewa hiari basi asingekubali kufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima, hawezi kutushindisha na njaa akatushindisha na kiu, kwa maneno mengine akatunyima vitu ambavyo si haramu, kwa sababu kula na kunywa haviko katika vitu vilivyo haramu. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie tufunge? Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie tusinywe na tusile? Kuna hekima nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anazo, hata kama sisi hatuwezi kuzifikiria na kuzifikia wakati huo. Katika aya niliyosoma ambayo inapatikana katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumeandikiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa kufunga waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa na taqwa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kufunga ni moja katika taratibu na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mimi na wewe sio tulioanza kufunga, wako walioanza kufunga hata kabla yetu sisi, mpaka Mwenyezi Mungu akatimiza muda wao wakaweza kuondoka na wakaweza wakaenda mbele ya haki. Kwa hivyo si kioja amri hii kuwa inatuhusu mimi na wewe, kama ambavyo waliofunga kabla yetu sisi walifunga wakitarajia kwamba Mwenyezi Mungu lazima atawalipa ujira mzuri, na sisi vile vile tunatakiwa kuwa na malengo hayo hayo ili tuweze kudumisha taratibu na miko aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, lau tutafikiria kidogo tu kwa kuziangalia riwaya ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kuzizungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadhila zilizo ndani yake, ujira mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ameahidi kumpa mtu anayefunga, Basi latamannaina an takuna shuhuruna Ramadhana, basi tungelitamani kwamba miezi yetu yote tunaoishi, umri wetu wote iwe ni Ramadhani tu, sisi tunafunga tu. Lau tungelikuwa twarudia zile riwaya ambazo Mtume amezielezea juu ya kufunga. Mbali ya faida ambazo zipo za kiroho, faida za kimwili, faida za kijamii, faida za kiuchumi, faida za kiafya, faida za kiibada na vile vile faida za kimalezi, basi tungelitamani sisi maisha yetu yote yawe kwenye funga, na tungeenda kinyume na wale ambao wanafikiria kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuwakosesha watu raha na starehe zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokitaka kwa umma huu uwe ni umma ambao una nguvu, umma ambao utasimamia majukumu kikamilifu anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana akawekea manhaj, akawekea syllabus na mfumo ambao utamwezesha mwanadamu huyu kuweza kucheza pati yake anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivi sasa utakuta kwamba wanadamu wamekuwa na mabadiliko mengi sana. Nilipokuwa ninapitia mitandao ya kijamii, utakuta kwamba ilianza kuweka udhibiti wa zile grupu ambazo zilikuwa zikifanya siasa. Sasa jameni, mwezi wa Ramadhani sasa unakuja, watu wakaanza kujirekebisha polepole, watu wakaanza kutoa nasaha. Watu wengi walikuwa mashekhe, alhamdulillah, walijiandaa kuwa mashekhe na kupeana nasaha. Na yale yetu tuliyoyazoea pia tukaanza kuona ni ya upuzi, hayafai kufanywa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mtu yoyote ambaye atakeuka maadili ya grupu ambazo zimewekwa, basi watu wote watakuwa wakali na kumwona kwamba yule kama anatukosea adabu sisi. Lakini swali la kujiuliza, nidhamu hizi ambazo tunazipanga kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hisia hizi za kimungu na za kinabii tulizonazo hivi sasa za kwamba tunayakataa mabaya na tuko tayari kudumu katika misikiti kwa ibada mbalimbali na kuhakikisha kwamba tumejitolea tunavyovimiliki ambavyo hatuwezi kuvitoa wakati mwingine. Huyu aliyetuambia tufanye haya huwa anakuwepo mwezi wa Ramadhani peke yake? Kama ni kutukanana, basi ni haramu tu mwezi wa Ramadhani, huwa ni halali katika miezi mingine. Kama ni siasa ambazo twaziona kwamba zinatukosanisha na kututetesha na pengine kutukatishia vizazi vyetu, je, ikitoka mwezi wa Ramadhani kukata kizazi na kutukana inakuwa ni halali? Tujaribuni kufikiria vizuri sana kwamba hivi tunavyofanya hivi sasa hakuna tofauti na tunavyotakiwa kufanya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nguvu hii ambayo tunayo, mchango huu ambao tunautekeleza, basi lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kuutekeleza mchango huu, na ndivyo dini inavyotaka sisi tufanye kama Waislamu. Umma wa Kiislamu Mwenyezi Mungu ameutaka kwamba ni umma uwe unapigana jihadi, kwa maana ya kujipinda na kuhakikisha kwamba wao wako katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na barabara hii ya maadili, uadilifu, haki na usawa iweze kufanya kazi katika ardhi, na watu wawe ni mashahidi kesho kuweza kushuhudilia ya kwamba sisi tulikwenda mbio kuyahangaikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile la'allakum tattaqun ambayo nimeitaja katika aya na ndiyo malengo na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufahamu kwamba as-saumu, saumu ni wahid min majallati allati tuqarriru al-iradata al-azim, kwamba saumu ni moja tu katika nyanja ambayo huwa ikiikamilisha na kuituliza yale matako ya mwanadamu, na vile vile ndicho kimoja katika vitendo vinavyompa msukumo mwanadamu kuweza kuwa na umiliki wa kusimama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio saumu peke yake. Saumu ni sehemu moja tu katika ile miko na mikataba aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna ibada zingine ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa kazi hiyo hiyo.
Sasa inakuwaje sisi ukamilifu wetu ukapatikana kwenye saumu, wakati Mwenyezi Mungu ameweka hikma za ibada zingine ambazo pia nazo zinatufanya sisi tukawa na maamuzi kama tunavyochukua maamuzi katika mwezi huu? Vile vile saumu ni moja katika njia ya mawasiliano na muungano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha kwamba ipo dharura ya mwanadamu kumtii Mwenyezi Mungu na kumfanya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi na ndiye kiongozi wake katika kila kitu, na mwili unahitajia kuwekewa sheria za namna hii. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba madrasa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tumefunga, tujue kwamba nidhamu hizi hizi tunazozidumisha, wema huu huu tunaoufanya, ihsani hii hii ambayo imekita katika nyoyo zetu na katika mabongo zetu, basi tunatakiwa tuendelee kufululiza ili amani na utulivu, huruma, mapenzi na kusaidiana kuweze kubakia katika miezi mingine. Na lau hatutoyadumisha haya, basi faida ya sisi kuingizwa katika college hii au katika university hii itakuwa ni kama hatukuelewa kazi aliyoikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo funga yetu ili tuzoeza sisi kuwa wavumilivu na kuweza kuvumilia matatizo mbalimbali yakiwemo njaa, na mtu anapokutukana ukamwambia inni swaim, hutaki kuvunja saumu yako. Sasa kwa nini usiweze kumwambia mtu yule yule ambaye amekutukana ndani ya mwezi wa Ramadhani au amekukosea ukamsamehe, lakini ukakubali katika miezi mingine ukamkosea upate dhambi? Kwa hivyo tudumishe kwamba tuizoeze nafsi zetu kuweza kuwa na ubakia na uvumilivu, na vile vile tuweze kuvumilia matatizo. Vile vile saumu imetufanya sisi kuwa na hisia za kwamba hivi sasa mimi nimepata, nimekula, kuna na mwenzangu yawezekana hana futari, yawezekana hana daku, yawezekana hajapata chochote kile. Watu wamekuwa na miungano mbalimbali ya kukusanya sadaka mbalimbali za mayatima, vyakula vimeanza kupelekwa katika miji. Watu wanaoishi kwenye miji mikubwa wamekuwa wafikiria watu ambao wanaishi katika miji midogo na katika vitongoji. Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, huyu Mwenyezi Mungu aliyewapa hisia hizi za kwamba hivi sasa kuna watu huko wanahitaji kupelekewa futari, kuna watu wanahitaji kupelekewa zakatul fitri, kwani hii miezi mingine huwa mmewatoa katika plani hii au mmemwachia nani? Hii sasa hivi mkaona ni kazi yenu na wakati ule ni kazi ya mwingine. Kwa hivyo kama ambavyo tumejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ikhlas ya kwamba sisi tunawafikiria wale wanyonge, tunawafikiria wale ambao wanapata shida, basi shida hii bado itaendelea kuwepo kwao baada ya Ramadhani, na sisi tunahitajika kuchukua jukumu lile lile la kimungu, lile lile la kidini kuweza kuifanya kazi ile. Vile vile saumu imetuzoeza sisi kuweza kuhisi matatizo ambayo yanawapata maskini, mafukara na wenye haja. Mwaka mzima tumezoea kula, hatuoni kwamba kuna shida, kwa sababu kufunga ni hiari, sunna. Lakini hivi sasa tumelazimishwa, ndio tumepata hisia kwamba ala, kumbe kuna watu katika miezi mingine pia wanapata shida kama hivi. Kwa hivyo mazoea haya na kozi hii tulioipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ipo haja ya kuendelea kuwafikiria maskini, kuwafikiria mayatima na vile vile kuwafikiria wale ambao hawakubahatika katika ulimwengu huu. Vile vile funga imeziamsha nyoyo zetu na imeturithisha ulaini fulani wa wewe kumwona kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwenzangu. Watu wameacha majumba hivi sasa, wanafuturu katika sehemu za ibada, watu wanakutana misikitini. Kwa nini katika miezi mingine tusijenge mazingira yale yale? Ni nani aliyetukataza tusifanye hivyo? Ikiwa tumejumuika pamoja, tukasali pamoja na tukala pamoja, na pengine ikawa ni mazoea hasa tunakusanyana tukifuatana ikifika wakati wa futari na tukaenda mahali fulani. Kwa nini isiwepo Kumwogopa Mwenyezi Mungu huku katika miezi mingine. Kwa hivyo tunachonasihi ni kwamba haya tunayoyafanya ndani ya mwezi huu tusije tukayaharibu kwa muda mfupi tu baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa na taqwa, tufahamu kwamba taqwa hiya allati tastayqidhu alqulub. Hizi hisia tulizo nazo hivi sasa za kusaidiana, za kutia mkono mfukoni ukampatia mwenzako ambazo ulikuwa hauna, ni kwa sababu funga imekupa moja katika kiamsho cha moyo wako, ukaweza ukaamka na ukawa na hisia hizo. Hii ni takwa ndio ambayo iko pale. Vile vile takwa ndio ambayo inakufanya wewe ukatekeleza kumtii Mwenyezi Mungu. Kuna watu walikuwa hawaswali, kuna watu walikuwa hawajui kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hivi sasa walikuwa wakivaa masuruali mafupi, hivi sasa wamenunua na kanzu, alhamdulillah, wana na kofia kubwa hivi sasa, alhamdulillah, wanaonekana misikitini, alhamdulillah, wanaonekana wakiwasaidia watu na wamebadilika katika miendo yao, alhamdulillah, wamekuwa kama malaika. Sasa watu hawa ambao wamebadilika katika mazingira haya, twasema kwamba watu wanatakana wabakie vile vile, hisia hizi hizi za kimungu ziweze kubakia, kwa sababu taqwa tajlibu ridha Allah, ndiyo inayotuvutia sisi radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya matatu niliyosema, muamko wa nyoyo zetu, utekelezaji wa ibada hizi, kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu, basi tusije tukazifuta hizi zote kwa siku moja tu au usiku mmoja tu ambao watu wanajihisi kwamba sasa tulikuwa ni wafungwa tumeweza kuachiwa. Tufahamu kwamba funga ile ambayo ilikuwa ni chocheo moja tu katika vichocheo vya takwa, na ambayo ilikuwa ni sehemu moja tu na barabara ya kutufikisha sisi kwenye takwa, tufahamu kwamba madrasa hii ilikuwa ni ya mazoezi tu ya kwamba sisi katika ardhi hii na utendaji kazi huu tunatakiwa kuufanya katika maisha yetu yote, asubuhi na jioni, mchana na usiku, tuweze kuifanya kazi ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo darsa hii ambayo tumeipata katika mwezi wa Ramadhani ni darsa ya kutufanya sisi tuweze kupambana na maisha ya kudanganya. Hivi sasa kila mmoja amebadilisha mielekeo yake. Tuliona katika mwezi wa Shaaban kuna watu walikuwa wanaishi tu mume na mke, ulipoingia tu mwezi mtukufu wa Ramadhan au kuhisi tu kwamba unakuja, ima watu wameoana kisheria sasa, au watu wameepukana sasa hatutaki kufanya maasi. Sasa ndoa hizi ambazo zimefanywa kwa wingi kwa kuhofia kwamba heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado kuna miezi mingine mitukufu ambayo inaofuatilizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelekea katika msimu mwingine wa Hija, msimu ambao ni muhimu, ambao tumeupata au umezaliwa na dua zetu tulizoziomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulipokuwa tukisema waruzukuna hajja baitikal haram, turuzuku tupate safari ya kuitembelea nyumba yako yenye heshima, fi ami hadha wa fi kulli am. Safari hiyo uipate katika mwaka huu na vile vile uipate kila mwaka. Dua hizi ambazo umekuwa ukiziomba, ambazo zimewekwa ni miongoni mwa dua maalum ambazo unatakiwa uziombe katika swala zako za kila siku, wahitajia safari hii, na safari hii inapatikana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kuanzisha mapambano katika njia ya haki, tuweze kuzimiliki nafsi zetu, tuweze kuzizuia dhamiri zetu, na vile vile tuweze kudumisha uhusiano wetu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo saumu ilitufundisha kuweza kuvumilia maudhi katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi bado njia ya Mwenyezi Mungu haijakatika, itaendelea kuwepo mpaka siku ile itakapokujia mauti. Kama ambavyo saumu imetufundisha sisi kuwa wakakamavu katika njia iliyonyooka, Basi tubakie katika njia hiyo, kwa sababu ndiyo matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo saumu imetufundisha sisi tuwe na ikhlas, tumpwekeshe Mwenyezi Mungu tu na tuhakikishe kwamba tunalolifanya tunalifanya kwa ajili yake, basi hilo liweze kubakia vile vile baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama ambavyo mwezi mtukufu wa Ramadhan umeweza kutupa sisi uwezo na nguvu ya kwamba kila wakati sisi tunalindwa na Mwenyezi Mungu, na kweli tukajilinda na tukayakimbia maovu na tukaacha baraza ambazo zinatupotezea wakati. Kwa hivyo tuendelee vile vile kushikilia miko hii hii, kwa sababu ndipo penye maslaha na manufaa ya mwanadamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhan umetupa mazoezi sisi kuweza kupambana na aina zote za dhulma, shari na upotevu. Kwa hivyo zoezi lile liweze kubakia kuwa ni akiba ya kuweza kupambana na dhulma za aina yoyote, kupambana na shari zozote, na vile vile kupambana na upotevu wowote ule utakaojitokeza baada ya hapo. Mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuwa ni madrasa kwetu sisi lilmahabba, tumekuwa tukipendana, wataawun, tumekuwa tukisaidiana, tumekuwa tukihurumiana, tumekuwa na umoja katika jamii na familia. Basi umoja huu, kupendana huku, kusaidiana huku kuendelee kubakia, kwa sababu ndivyo dini inavyotutaka. Yani ni kama tulikuwa mahali kambini, tunapewa zoezi la sasa tunaenda kufanya kucheza mechi ambayo sasa itakuwa ni moja kwa moja na sio mazoezi tena. Funga ilituhakikishia mafanikio na furaha katika maisha yetu. Kwa hivyo wanadamu wote wanahitajika wafikishwe kwenye mafanikio, na wanadamu wote wanatakiwa wapewe furaha, kama ambavyo hivi sasa hata aliyekule mwisho wa kijiji anajua kwamba hivi sasa kweli Mwenyezi Mungu ameingia katika nyoyo za watu. Kwa hivyo lazima na sisi pia tuweze kuibakisha hisia hii, watu pia wahisi kwamba kumbe dini ya Uislamu ina uzuri huu katika miaka yote. Kama ambavyo funga iliweza kumtoa Muislamu chuki yake na vile vile kukosana kwake na wenzake, basi chuki hii isiweze kurudi tena katika miezi mingine, na kubughudhiana pia kusipatikane tena katika miezi mingine, na vile vile nafsi zetu ziweze kubakia tahara kutokana na machafu yote ambayo yanatusibu katika miezi mingine. Funga iliweza kutakasa na kusafisha roho za jamii, kuzitoa kwenye ulimwengu wa kimada, watu kufikiria tutapanda vipi kimaisha, watu kufikiria tutadhulumu vipi tuweze kufika katika malengo fulani. Lakini hivi sasa watu wameanza kufunga hata maduka ambao wanaona labda pengine hii hoteli yangu nikiifungua yule mwingine tu akila, pengine mimi pia nitakuwa nimechangia. Watu wameamua kufunga biashara ambazo pia zina shakashaka na zina wasiwasi pia kwamba huenda pengine zikawaweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama tumeweza kuyafanya haya ambayo ni halali kwetu sisi, kwa nini tushindwe kuyaacha ya haramu ambayo twayajua kwamba uwezo wa kufanya hivyo tunayo? Jamii hivi sasa zimekuwa na ulaini na zimepanda kiwango fulani kutoka kwenye hali ya chini na vimefika kwenye viwango vya juu hivi sasa, na tunaweza tukasema kwamba tumefikia mahali ambapo jamii yenyewe imechukua majukumu ya kuweza kujirekebisha na kuweza kujitengeneza. Kwa hivyo ibada zote alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina malengo ya kumjenga mwanadamu kihakika na kuifanya ile roho ya udugu, roho ya umoja, roho ya kusaidiana, roho ya kupendana, roho ya kutembeleana na roho ya kuwa na kuaminiana imeweza kupatikana katika mwezi huu. Basi haya yote ni muhimu na ndiyo yanayotakiwa kwa mwanadamu kuweza kuyadumisha baada ya hapa. Ibada zote alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinatutaka sisi tujieke mbali sana minal ahqad, chuki tuziepushe, hasadi isiwepo, kusengenya, kutia fitna, kutengana na watu kugombana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki haya, si katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, bali hayataki katika maisha yetu yote sisi.
Sifa hizi tunazozizungumza, laiti zingelibakia katika jamii zetu, basi tungeweza kufika katika mahali pa mafanikio na penye utulivu. Zingelikuwa jamii zetu ni amin, zina amani kabisa, jamii zina utulivu kabisa, jamii zina ghera, jamii zimeshikana bega kwa bega, jamii zinashirikiana katika kila jambo. Vile vile zingekuwa ni jamii hizi zina imani, tatanazzalu alaihi barakatu sama, tungelikuwa tukiteremkiwa na baraka za kutoka mbinguni kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lau watu wa vijijini wangemuamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na wakamcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli, basi Mwenyezi Mungu asema tungeliwafungulia baraka za mbinguni na baraka za ardhini. Kwa hivyo hali hii ambayo tuko nayo imeweza kutufikisha katika kiwango ambacho kimeturekebishia mengi katika jamii zetu kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Kwa hivyo ushauri wangu, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima tubebe masulia. Wazazi, kina mama, kina baba, kina dada na kina kaka na washikadau wote ambao tunaishi katika dunia hii, tufahamu kwamba tuna majukumu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubebesha katika mabega yetu. Baba ana jukumu lake kwa watoto wake na kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa wema na vile vile wameyafikia mafanikio. Kama ambavyo hivi sasa una hadhari kubwa sana na kufuatilizia harakati za watoto, kujua kwamba wameingia saa ngapi, wameenda kufanya ibada au hawajaenda kufanya ibada. Jukumu hili linatakiwa tuweze kulidumisha. Vile vile wazazi tuna jukumu la kuwalea watoto wetu katika maadili mema na wawe na muamko wa kidini. Hakikisha kwamba mtoto wako ana muamko wa kidini na ameingia katika listi ya watu wema. Vile vile tuimarishe kusimamia majukumu ya kijamii na kudumu nayo. Hivi hivyo tulivyokuwa tukifikiria kuwasaidia wanyonge, mayatima, madhaifu, hili ni jukumu letu. Tuendelee kudumu na jukumu hili katika miezi mingine, tuweze kusambaza tunachokiweza kusambaza kwa watu ambao wanahitajia, ili na wao pia wajihisi kwamba ni katika familia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo tunatakiwa kujiandaa kukabiliana na mambo magumu na vile vile kukuvumilia maudhi, kama ambavyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeweza kulifanya hilo. Kwa kumalizia, lazima tuepuke upuzi. Tufahamu ya kwamba mambo mengi ambayo yametuharibia sisi na yametutoa katika barabara ni kule kuyakubali ya upuzi ya tukayapa nafasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idha sami'u lagwa a'radhu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Katika Suratul Qasas aya 55 Mwenyezi Mungu asema, na wanaposikia upuzi hujitenga nao. Hiyo ndio sifa ya muumini na mcha Mungu aliyeelimika katika siku hizi. Bali huwa akisema tu, sisi tuna matendo yetu na nyinyi mna matendo yenu, amani iwe juu yenu, hataki vurugu. La nabtaghi aljahilin, hatuwataki watu wajinga. Kwa hivyo kama tumeweza kufanya hivi, tumeacha kuacha kaula zur, tumeweza kuacha kusengenya, tumeweza kuacha kutuhumiana, tumeweza kuacha mengi, basi tusitoe nafasi tena ya upuzi ambao utatuletea matatizo matatu. Kwanza, utatupotezea wakati wetu. Pili, utaharibu mazingira yetu na hali ya hewa. Tatu, utazalisha uadui kati yetu sisi. Kwa hivyo tunasihiane kama ambavyo tumepeana nasaha hapo mwanzo, na kama ambavyo bado tunaendelea kupeana nasaha, na kama ambavyo hali ya udhibiti inaonekana ni mzuri na tumejitolea kikweli kweli, tuweze kubakia katika msingi huo, na Mwenyezi Mungu ataendelea kutumiminia baraka za mbinguni na ardhini, na jamii zetu zitaweza kuwa na mshikamano, na vile vile saumu itakuwa ikitembea katika maisha yetu na katika miezi mingine iliyobakia, na Mtume ataweza kuwa radhi na sisi, na vile vile wale ambao hawakubahatika tutaona kwamba tumewashika mikono na tumeweza kuwafanikishia. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا.